Karibuni wote Top 10 Kali, na kama huja subscribe kumbuka kusubscribe hapo chini. Leo tutakuletea mwanzo mwisho Zari ni nani na kwa nini amefanya maamuzi ya kuachana na Diamond. Ona kwamba Zari ni mwanamke wa Kiganda ambaye alizaliwa na baba kutoka Uganda, lakini mamake alikuwa na asili ya Kihindi, kwa alikuwa ni mchanganyiko wa Mganda, I mean Mwafrika na Muhindi. Zari alibahatika kuishi kwenye familia ya kitajiri. Babake alikuwa mfanyabiashara mkubwa nchini Uganda na hata mamake pia alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Kwa hiyo ameishi maisha ya kitajiri na amesoma kitajiri pia. Lakini pia alikuwa anapendelea sana sanaa, alikuwa msanii. Naona mafanikio ambayo ameyapata ni kutokana na kazi ya usanii ambayo alianza toka mapema kama unavyomuona kwenye picha hii hapa. Kwa nini anaitwa boss? Unaona kwamba anamiliki vitu vingi vya thamani, kwa mfano magari kama unavyoliona hapo Prado. Kingine cha kujifunza ni kwamba katika hayo magari yake huwa anaweka plate number ya jina lake. Kama Zari 1, na hiyo Prado inaitwa Zari 1, Zari 2, Zari 3 mpaka Zari 4. Na huo ni moja wapo ya utajiri alionao. Huwa anapenda sana kununua magari kama unavyomuona hapo. Na kutokana na utajiri huo na plani zake za kununua magari, ndiyo maana watu wanamuita the Boss Lady. Ukienda Uganda nzima wanamjua kwa sababu ya Boss Lady. Anapenda sana watoto wake kuwapa magari ya kifahari, hasa ule mtoto wake wa kiume ambaye alizaa na Zedoni kama unavyoona kwenye picha hii hapo. Anapendelea sana magari kama haya hapa. Kwa nini? Kwa sababu ni magari ya kifahari na yanaendana na hadhi au status ya maisha ambayo yeye huyu Zari the Boss Lady amefikia tayari. Lakini pia huwa anapenda sana kuwaambia watoto wake wafuatilie sana mambo ya elimu ili kusudi na wenyewe waje kuwa mabosi. Na kama unavyojua Zari baada ya kifo cha Zedoni amemiliki hicho chuo, vyuo kama vitatu South Africa. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye picha hii ni kwamba ana magari zaidi kwa sasa. Kama unavyoona ni 1, 2, 3, 4, 5. Haya ni matano ambayo yametokea hapo. Kwa hata walipofikia hatua ya kuachana na Diamond Platnumz hajashuka kiuchumi, ili Watanzania watakiwa wajue kwa nini. Kwa sababu biashara zilizoachiwa na Zedoni bado zinaendelea, na pia ye mwenyewe tu biashara za hapa na pale ambazo anazifanya zile za White Party bado zitaendelea, mwaka baada ya mwaka zitaendelea kumuingizia kipato. Kwa hiyo utajiri utazidi kuwa imara zaidi, hakuna kitakachoyumba. Na ameposti picha za kibao kupitia mtandao wake wa Instagram, namna gani ana run off biashara zake akiwa ofisini, akiwa shuleni na kila sehemu. Lakini zaidi ya zaidi, kama unavyoona kwenye boti hapo, ni kwamba huwa anakuwa anatua za Dubai za kuspendi maisha, kula bata wanaita Waswahili. Kwa hiyo bata zitaendelea, na hivi karibuni tutegemee baada ya kuwa amemwacha Diamond kumpata tajiri mwingine ambaye watakuwa naye hapa na pale kwa ajili ya kupeana raha. Lakini kitu ambacho hujakijua vizuri ni kwamba huyu mwanadada ana mjengo wa kifahari kama unavyouona huwa hapa. Huu mjengo alijengewa na Diamond Platnumz, lakini alikabidhiwa, kwa hiyo utabaki kwake, na wale waliohisi kama atamrudishia Diamond hicho kitu hamna, kwa ajili ya mjengo yeye na watoto wawili. Kuhusu watoto still bado ataendelea kuwalea. So hii ni historia fupi ya Zari. Kwa stori nyingine, karibu Top 10.